Alihofia kwamba golikipa ametokea mshambuliaji na ametoa bora tahadhari. Mshambulizi ile sogea Stars Ahmed Hussein. Muda wote mwamuzi anapuliza kipenga cha kumaliza mchezo. Faisal weka mawe Ni mpango mzuri ambao aliotengeneza Faisal. Muda mpira wa mwisho uliopiga kupata target. Abibu Kamara mpira mrefu ndani kule, amefanya madhambi Abdullahi Benchi la ufundi la Stars linahamasisha ikitaka nyota wamalize vizuri mchezo huu. Mambo itakuwaje? Mbele ya Tanzania, mbele ya Taifa Stars, Simba tena jengo la taifa amelala leo. Taifa Stars, nyota hawa ambao wamekuja Ivory Coast kutumikia bendera ya Tanzania, wamefanikiwa kuondoka na alama zote tatu na kujiweka katika mazingira rafiki katika msimamo wa ligi. Wakisogea katika nafasi ya pili, wakiongeza alama ya pili, lakini wameongeza alama DR Congo wakiwa na alama 4, Tanzania nafasi ya pili wakiwa na alama 4 baada ya kupata ushindi katika mchezo leo na kwenda sare katika mchezo dhidi ya Ethiopia. Alama nzuri ni alama tatu ambazo zinaendelea kwenye Kimawe. Mchezo ulikuwa ushindani wa aina yake, umiliki wa kandanda 60% kwa Guinea, 40 kwa Tanzania, mashuti 12 kwa Tanzania, mashuti 3 kwa Guinea, matatu kwa Tanzania, kona moja kwa Guinea, mbili kwa Tanzania. Wameotea mara moja kwa Guinea, mara moja Tanzania, mara 16 kwa Tanzania. Ni mchezo ambao Stars wataendelea kuweka katika kumbukumbu ya michezo yao bora. Full time Guinea 1, Stars 2. Muda wote ulikuwa nami Zada kwenye kila kiufundi. Huu ni uwanja wa Chalet kama haya. Fei weka mali lakini imepita ni kama alihofia kwamba golikipa ametokea.